Kuna makosa mengine hayaepukiki, hata nini unakuja tena kuyafanya. Yako mengine madogo madogo tunasema unabidi ujitahidi, ujikaze. Kama Mtume anamwambia Sayyidina Ali, ya Ali la tattabi nadhra nadhratan, usifate mtizamo kwa mtizamo. Falaka alula, ule mtizamo wa mwanzo unamtizama mwanamke au mwanamke kumtizama mwanamme, ule unasameheka. Wa alaika thania, lakini ule wa pili ndio unaanza kuandikiwa madhambi, makosa. Kwa hiyo ukimwona dada, macho yetu haya hayana pazia, si ndio tunavyosema? Lakini you have got only one chance. Umtizame chapu chapu, ukimaliza mara moja basi, ukirejea mara pili tayari kavaa nini? Hebu nianze kunini? Ile ndio la. Sasa wengine wanasema ustadhi, imekuwa kheri, umetupatia nafasi mia hiyo hiyo moja, lakini nitakuwa nagandishia. Akianza hiyo hiyo moja haondoshi, maanake akiondosha anapata unafanya huyo Mungu naye mjinga asojua kwamba hii moja sasa hii inaanza ya pili hapo. Kwa hiyo hata wale wenye shida zao, matatizo yao, mtu akishakuwa anaona mambo yamembana sana, aanze kutaka msamaha kwa Mola wake, njia ya kufanikiwa kwa shida hiyo, kwa mujibu wa hii aya tuliyosoma hapa ya Sayyidina Yunus, kosa alilokuwa kalifanya, ukirejea Mwenyezi Mungu anakunjua. Ndio Mtume anasema ajaba duai akhi Yunus, ni ajabu dua ya ndugu yangu Yunus. Kana awaluhu, imeanza tahlilu, wa ausatuhu tasbihu, wa akhiruhu ikraru min adhambi, kukiri kwa makosa. Sasa tunarejea kwa Sayyidina Nuhu, amefanya kazi kubwa sana, lakini ameenda mpaka mwisho amebana. Miaka yote watu waliowapata katika himaya yake kusilimu ni 80 tu, miaka 950 ya dawa, mpaka mwisho anaomba dua, rabbi la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mtume Sayyidina Shuaibu kaishi miaka 882. Sayyidina Shuaibu miaka 882. Sayyidina Idrisa kaishi miaka 356. Sayyidina Saleh kaishi miaka 586. Sayyidina Ibrahim kaishi miaka 900, miaka 195. Sayyidina Ismaili miaka 137. Sayyidina Daud baba mtu huyo kaishi miaka 149, mwanawe Suleiman kaishi miaka 150. Sayyidina Musa 125. Mia, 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 mia. Labda alopata kidogo Sayyidina Zulkifli kapata miaka 43. Sisi amari umati baina 60 wa 70. Umati wangu jamani, miaka 60 na 70. Wa qalilu minhum ma yujawizun, wachache wenye kukiuka miaka hii. Mwenyewe Mtume kaishi miaka 63, Sayyidina Abubakar kaishi miaka 63, Sayyidina Umar ibn al-Khattab kaishi miaka 63, na mie nilokuweko mbele yenu na miaka 63 hivi sasa. Kwa hiyo hata na mie natetemeka, lakini namuomba Mungu anihurumie, sijafanya bado mazuri, nisije nikaenda mbele huko nikataka kurejea tena aniongezee. Na juzi katika kasmatu rizqi, siku ya mwezi 15 kuamkia 14 kuamkia 15, huwa tunakaa kwa maelekezo ya mashehe zetu kusoma Yasini tatu. Moja, tulul umri, kuomba kurefushiwa umri, na hiyo inakubalika. Yamhu Allah ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitabu, Mungu anafuta anayotaka na kuthibitisha mengineo katika kitabu.
Sena Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, bwana katika mabwana wa Zanzibar, mwanachuoni wa ajabu kabisa. Dr. Mohamed Mansur alipoenda Misri alizuiliwa asiingie kusoma kwa sababu cheti chake kilikuwa kimeandikwa na Mr. Henry. Sheikh Suleiman Muhammad Alawi akaandika barua kwa mkono baada ya kuletewa telegram. Anasema, jamani, huyo mwanafunzi wangu mruhusuni aendelee kusoma, ni mimi mwalimu wake na wao hawamjui. Lakini ile barua ilivyoandikwa mbele na nyuma kwa katasi kwa mkono, walipokutana wanavyuoni Azhar Sharifu wanaoneshana barua ile mpaka ikafika mkuu wa chuo wote akaita lujna, kikao kikubwa kuizingatia ile barua tu. Na nini, fani 13 zimetumika ya lugha ya Kiarabu. Anasema huyu kasoma wapi? Anaulizwa Dr. Mohamed Mansuri mwalimu wetu, anasema hajasoma popote, Zanzibar tu. Anasema hapana, si Mwarabu. Anasema Mwarabu, lakini elimu yake hapo hapo Zanzibar. Anasema haiwezekani. Anasema barua imeandikwa kwa fani 13 za lugha ya Kiarabu, kiasi ambacho sisi wenyewe hatuwezi kuandika. Kwa ajili ya mwalimu wako anakuthibitisha, kesho utaingia darasani usome. Sio cheti kile alichoandika waziri wa elimu Mr. Henry kukuingiza hapa chuo kikuu cha Kiislamu Misri, barua ya mtu kafiri, la, lakini barua imetukinaisha. Na kweli alisema, jamani, mwanafunzi wangu mtathibitisha huyo kama ni mwanafunzi wangu Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi kwamba ana uwezo wa kusoma katika chuo hicho. Wengi walioenda Misri wamerejea, wanajaidi makubuli tu. Dr. Muhammad Mansuri peke yake amepata mumtaz katika kila nyanja na akamalizia kule doktor, kakaa miaka 40 hawataki kumtoa, anafanya kazi kule kule, ashamaliza anataka kurejea nyumbani, anamwambia tuna kuomba utuongezee na miaka 2 kuitengeneza ile. Wenyewe wa Misri kila wakiandika article zao wanampeleka yeye asahihishe lugha yake fusha. Aliporejea hapa Zanzibar anasema sasa hivi Kiarabu ya kukaa miaka 42 Misri na miaka 20 nilikuwa maisha hapa, Kiarabu nakijua zaidi. Hata mimi katika nilipokuwa na digrii yangu ya pili masters, yeye ndo alionisaidia. Nimeandika historia ya Zanzibar, mengi ya kukosoa akanitengenezea yeye Dr. Muhammad Mansur. Lakini tunarejea, huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi ambaye alitoa mchango mkubwa hapa Zanzibar. Wanavyoni walijumuika akasema, jamani, miaka 65 hii kwa Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi tumuombe Mungu amzidishie. Alikuwa tena ashrafu ala al-maut, tayari tena ondoke. Ikapigwa dua, wengine wanasema maneno ambayo akilini haingii. Wale wanavyoni wakasema tumchangieni mwaka mmoja mmoja katika dua hiyo. Akaibuka tena Sheikh Suleiman anaendeleza darasa zake Kazole na mjini Msikiti Gofu, akapata miaka 70. Na Dr. Mohamed Mansuri kaishi miaka 72. Said Omar Abdallah Msaada mwenye baraka akapata miaka 72. Wako wanaokiuka wakenda 80 kama Sheikh Habibu Alikombo, mwalimu wake huyu bwana, mwalimu wangu mimi Shekhe huyo pia. Lakini kuna na Sheikh Muhammad Nasr miaka 80. Sheikh Haji Muadhini mtoto tarika huyo miaka 80. Said Nur alikuwa kadhi Mchangani miaka 80. Sasa ukipata huko alhamdulillah, lakini wewe kwa muda uliokuwa nao hujui wakati gani atakuja maisha ghafla aondoke. Kuna watu miaka 48 tukaishi. Imam Nawawi ana miaka 48 lakini kafanya lamana. Imam Shafi kaishi miaka 54 tu, lakini dunia nzima ya sharia ya Kiislamu hakuna asomtambua Imam Shafi. Lakini Hajaji bin Yusuf miaka 55 kaua Waislamu wengi sana, lakini pia kasaidia sana kuitawanya Uislamu, kupiga nchi mbalimbali zile. Sasa hata hujui mumayizu baina alkhabithi wat-tayyib.
Huyu mtu wa peponi au motoni? Kaua Waislamu wengi sana, wanavyuoni wakubwa kama Said bin Jubair alikuwa mwanachuoni mkubwa, kamuua Hajjaj bin Yusuf, kamuua huyo, lakini huko kakonka different parts in the world. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Sasa tunamwachilia mwenye Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miaka 55 imekwenda kwa watu wengi. Hata mwalimu wetu Mwalimu Shamimu hapa chuo cha Kiislamu kaishi miaka 55. Msaidizi wangu alipokuwa mie mkuu wa chuo cha Kiislamu hapa Sheikh Suleiman Shabani kaishi miaka 55. Leo tulikuwa tukifanya hauli ya Sheikh Juma Ali bin Juma, alikuwa katibu mkuu, kaishi miaka 55. Kwa hiyo 50 55 hiyo wanaondoka wengi 55. Nani ana miaka 55 hapa? Ajipange pange. Israeli inaonekana na wapenda watu 50 55. Na joke, lakini naeleza tunapaswa tujipange kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yabsutu yadahu billail liyatuba musiu nahar, Mungu ananyanyua mkono wake usiku kuwasamehe waliofanya makosa mchana. Wayabsutu yadahu binahar liyatuba musiu llail hata yatlua alfajru min maghribiha, na wale wanaofanya makosa usiku pia mtu anaweza akaja mchana akapiga kelele, Mungu yuko available 24 hours, yupo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile iliyorejea katika mwezi wa Shaabani, Mtume anasema idha kanat lailatu nisfu min Shaaban faqumu lailaha wasumu naharaha, ikifika nusu ya mwezi wa Shaabani simameni usiku na mfunge mchana wake. Fa inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu yanzilu ila samai dunia, huteremka katika wingu wa dunia. Wayaqulu ala min mustaghfirin fa aghfira lah, je, kuna mtu ana makosa tumsamehe? Ala min mustarzikin fa arzuka, kuna mtu anataka riziki tumkunjulie. Ala min mubtala fa muafia, kuna mtu ana mitihani tumuondoshee. Ala kadha ala kadha, hata yatlua alfajru. Mnada unaendelea hivyo mpaka asubuhi inachomoka. Sasa siku hii very much important day, kasmatu riziki. Siku hizi haichukuliwi uzito. Mambo mengi siku hizi yamekuwa hili halifai, hili halifai, lakini miaka nenda miaka rudi, tulikuwa na kawaida ya kusoma Yasini tatu hizo, moja tulul umri, lakini ndani yake kutaka msamaha usiku ule kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala min mustaghfirin faghfira lah, kuna mtu ana makosa tumsamehe. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira ma taqaddama min dhanbi, anofunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutaraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu anafutiwa madhambi na Mola wake. Kwa hiyo kutaka toba ya mwezi wa Ramadhani, hadithi ya Mtume ya Sayyidina Salman, kuna mambo manne haya Mungu ameyaridhia, mawili hakuna isipokuwa ni pepo, na mawili isipokuwa ni kuepukana na moto. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Kwamba Mwenyezi Mungu kwanza ile istighfar, unataka msamaha, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah au nastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afun, ya Rabbi wewe unapenda msamaha, fa'fu anna, tusamehe. Huna kosa utakalolifanya usirejee kwa Mola wako alafu asikusamehe. Na Mungu anafurahi jitu lilokuwa lishamkera likarejea kwa Mungu, ana furaha kuliko yule mja ambaye kenda katika jangwa Na mnyama wake ngamia, vyakula vyake, mali yake na kila kitu inategemea ngamia huyo. Ghafla, sijui alikuwa kalala au imetokezea ngamia akatoweka. Anafungua macho katikati ya jangwa, hamuoni ngamia huyu. Akaanza kwenda mashariki, magharibi, anakufa huyu. Mwisho tena usingizi ukamchukua, ikabidi alale kwanza kwa machofu yale. Anakuja kuamka hivi, anafungua macho, ngamia karejea, yuko chini yake na vyakula kamili na mali zake zile. Ile furaha alokuwa nayo pale, sijui aruke kiasi gani. Sasa Mungu anasema mimi ashaddu farhan min taubati abdi, mimi nina furaha kubwa sana juu ya toba ya mja. Min ahadikum sakata, kuliko mmoja wenu alokuwa katorokewa na ngamia yake bairahu. Mungu anafurahi. Sasa ile furaha yule mja mpaka katika kule kusema maneno yanampokea, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe mja wangu, we mimi Mola wako. Maana kakapotea kwa ile furaha ya shida. Basi Mungu anasema ana furaha zaidi kwa mja ambaye kakosea halafu anarejea kwa Mola wake. Utaratibu wa kurejea, kwanza tutambue tu kwamba Mungu hakuna linalomshinda katika kufuta yako makosa yale naambiwa ijtanibu sabha almubikati almuhlikati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza na kuhilikisha: ashirku billah wasihr wa qatla nafsa bighairi haqi wa akla riba wa akala mala alyatim wa tawalla yawma zaf wa qadhafa almuhsanati alghafilati almu'minati. Haya si ya tafsiri, usitoroke darasani, nenda ukayapate saba hayo. Lakini bado ukirejea kwa Mola wako kwa dhati kabisa juu ya lolote zito, kwani washirikina watu wote wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, idol worshippers, hao waliokuwa wakiabudu masanamu alafu akaja katika Uislamu, ni ushirikina wamefanya. Lakini wanakuja siku wanakuja anasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mungu anapangusa makosa yote yale. Na Mtume anasema ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almahi alladhi yamhu Allah biha alkufra, mimi katika jina langu ni Muhammad Ahmad wa ana almahi, jina langu naitwa Mahi, alladhi yamhu Allah biha alkufra, kwa ajili yangu mimi unafutwa ukafiri wa mtu. Ndio anzala Allah amanaini li ummati, Mungu kateremsha uaminifu aina mbili kwa umati wangu. Ma kana Allah liadhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawaadhibishi au Muhammad kwa na wewe uko pamoja nao, wala Mungu hataadhibisha ikiwa wanamtaka msamaha. Anzala Allah amanaini li ummati, Mwenyezi Mungu ameteremsha uaminifu wa aina mbili kwa umati wangu, huo mmoja akiwa mtume uko pamoja na sisi, na la pili ikiwa anataka msamaha.